Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV bana, leo tumekusogezea exclusive interview na Mudi Mnyama. Huyu ni bodyguard wa Harmonize, lakini pia yeye ni trainer, wanasema mfundishaji wa mazoezi, lakini kuna vitu ambavyo viko ndani yake, kuna sanaa ya uigizaji ndani yake, anauza product nyingi. Tuko naye hapa, tutapiga naye story. Tukumbuke tu kwenye lile sakata ambalo tuliliona kwenye mitandao ya kijamii, ile ya kupigana kati ya Harmonize pamoja na Mwakinyo, ndugu yetu alikuwepo. Kwa tukaona isiwe kesi, tumtafute ili atuelezee situation pale ilikuwa ni nini, lakini pia kama tunapata nafasi ya kukumbuka vizuri, kwenye moja ya kazi za Clam Vevo tulipata nafasi ya kumuona Mudi Mnyama kipengele cha kwanza na cha pili, alafu akapotea. Tuko naye hapa, tutapiga naye story tujue ilikuwaje akapotea, ukaribu wake na Clam umeanza wapi na nini. Story tutapiga naye nyingi sana. Mimi ni Solaina, hii ni Mbengo TV. Kaa nami Mudi, mambo
Poa, inakuwaje sister?
Safi mzima?
Fresh.
Kwa nini unatukimbiaga sana?
Ah, unajua sisi mabodyguard sio watu wa kuongea ongea. Yaani inapokupaswa kuongea ndio utakuwa uongee. So kila kinachotokea tu ukiitwa tu njoo unaenda. Kwa maana hiyo ndio maana hata mwenyewe umenifuata karibu mara mbili hapo unanitega, lakini nakutupa. Unisamee kwa hilo. Yaani unisamee sana. Ila kutokana na majukumu yetu sometimes anatubana. Kwa hiyo ndio maana tunakuwa tunashindwa kuwa tunazungumza zungumza.
Hapo mimi nimekuelewa. Natamani kufahamu kile ambacho umekichanganya mwanzo wakati tunataka kuna niliu. This one ni nini? Watu wanasema ni poda na nikitazama ndani ni poda kweli.
Hii ni pre-workout ambayo hii ni energy ya kufanya kutoa uchovu. Lakini maana ya poda watu wengi sana hawajui, wanajua poda wanajua ni unga, si ndio? Na huu pia ni unga, ni pre-workout ambayo imesagwa kutokana na nini, mfumo wa unga. Kuna limao, kuna kahawa ambayo inakufanya wewe ukae sawa kwenye ufanyaji wa mazoezi au kwenye ufanyaji wa jambo lolote ambalo unajua una uchovu. Ukiwa una uchovu unaweza ukaitumia hii. Na hii ndio mojawapo ambayo nilikubali leo tuongee kidogo kupitia vitu kama hivi, kwa sababu bosi wangu inshallah kuna kanifungulia, niseme kuna mzigo wangu umeingia, ndio napambania ni utoe mkubwa tu kidogo. Kwa hiyo ndio maana hata leo wenyewe nilitajia nje hata na box na sample kadhaa niwaoneshe ndugu zangu wa Tanzania, au sio bwana, mashabiki wako, mashabiki wangu, kwamba sasa hivi kidogo tutapata bidhaa kwa bei rahisi, kwa sababu tumeagiza mzigo mkubwa sana. Unaona, na tunakaribia kuzindua. Sasa nishakukimbia sana. Leo nikikwambia njoo sister nisaidie tuzindue, utaona kwamba muda wewe kuna vitu vya msingi ambavyo utakuwa Tanzania tuambie, unanitupa. Maana mimi kazi yangu Mbengo kuambia watu. Sasa wewe nakutafuta kakaangu unanitupa. Bosi wako yuko busy kutokana na majukumu yake. Kwa hiyo unashindwa kutudokeza. Kwa hiyo ndio maana nikakubali tuje tuzungumze, lakini pia na production yangu ambayo tayari iko tayari. Kwa muda wowote mambo atakaa sawa.
Na hiyo production imeagizia Harmonize
Hiyo kaniagizia ni container moja, container supplement.
tena.
Namshukuru Mungu. Kwa hiyo iko bandari pale tayari, kwa hiyo na kuna process tunahangaikia nazo.
Sasa imekuwaje mpaka Harmonize kakubali kwanza kukuletea mzigo?
Amna, ni kutokana na majukumu ya kazi tunayofanya na kutokana kwamba niko naye muda mrefu, kwa hiyo ni moja ya support. Ana support nyingi ananifanyia, lakini hii kidogo kanifurahisha kutokana ipo katika damu yangu. Yani mimi ukizungumza supplement ndio kama ni vazi la mazoezi. Yani ukizungumzia, usimuone nimekuja tu nimekuchanganya hii, kwa sababu hii ni moja ya zoezi. Hapa nilipo napojisikia najisikia flavor nzuri sana. Kwa maana nikishabadilisha tu hapa mimi napiga mawe mwanzo mwisho. Unaona? Kwa na hiyo unatakiwa umpe na mwenzio na mwenzio ili kila mtu ajenge mwili kupitia supplement, ambapo wenzetu huko nje imeshakuwa yani ndo anaishi hivyo na haina madhara ya aina yoyote. Kuna vitu vyenye madhara kupitia hii, lakini sio kwa hizi supplement za kawaida.
Kuna ile poda ambayo mimi pia nimefananisha na hiyo hapo. Wanasema ukiitumia sana una mwili kama unalegea hivi baadaye ukishaacha mazoezi. Kuna ukweli gani kwenye hilo?
Ni elimu tu ambazo watu hawajui. Poda ni supplement pia, lakini ambayo ina chakula chingi. Kwa hizo ziko nyingi, hizo poda hizo ziko nyingi. Kuna mama stretch, mass gainer, atonic, sijui nini. Kwa hiyo hizo zote zinaenda na mfumo wa binadamu. Ndio maana naambiwa kabla hujatumia wamekuandikia pale muone daktari. Na kwa chokiandika kwa sisi ambao tushakuwa madaktari tayari kwamba kutokana na wewe jinsi mwili wako ulivyo ndio unatakiwa utumie Hiyo sample. Kwa hiyo kuna wengine, ndio maana unaona baadhi ya mabodi wengine wa zamani na mabodi wengine ambao wanachipukia, wengine wanakuwa na matumbo makubwa. Kwa sababu gani? Wanatumia hiyo ulioniambia, wanatumia poda ambayo sio ya kwao. Yaani hizi kwa aina nyingi. Mtu ambaye kutumia mtu mwembamba kama wewe sister, ambao utakutumia wewe, anatumia mtu mkubwa mnene. Kwa hiyo anaongeza unene mara mbili na ile inakimbilia tumboni. Na mabodi wengine hawafanyi mazoezi ya tumbo. Ndio maana kuna mabouncer wengi wana matumbo hivi. Kwa sababu gani? Wanatumia poda ambayo sio sahihi, lakini pia hawafanyi mazoezi. Baada ya kujenga mwili, kujenga misuli, wanajenga unene na uzembe. Kwa hiyo supplement ziko nyingi, na ndio maana nasema watu wengi wanaziuza lakini wengine hawazijui. Baadhi ya watu sisi wachache tumeweza kutumia toka tuko madogo janja, na kaka zetu wakubwa ambao sasa hivi wako nje wanafundisha ma Olympic. Kuna Mr. Fiki Wilson, sasa anafundisha champion ya Dubai. Yeye ndio trainer pale, ana train mabingwa wa dunia. Wanapigaga game pale, ambao sisi tunachukua supplement kupitia pale. Yeye hao ndio walimu wetu sisi.
Oh, mmeanza kitambo, mnazijua vizuri
Kitambo. Yani vizuri mno. Kwa hiyo watu wanakuwa wajui, watu wanakurupuka, watu mwingine anafanya biashara. Bwana chukua hii, wewe mwembamba anakupa amino. Chukua hii amino sifanya ndani ya hii. Ukate sio nakateni kate wewe bado mdogo. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Na ndio maana tutakuwa tuongee, tuwaelekeze watu ili watu wapate kitu kizuri.
hapa. Nimekuelewa. Sawa, tuje kwenye hili swala ambalo mimi limenileta kufanya kazi na Clam. Tuanzie hapa. Nakumbuka mara mwisho tulipozungumza ulisema kuwa kuna kazi zako zinakuja kwa sababu wewe ni mwigizaji. Okay, tukiacha hili swala la bodyguard. Tuiweke hivi. Ulikutana vipi na Clam mpaka mkakubaliana kuanza kufanya kazi?
Unajua wasanii wote wa Tanzania, nishaikuambiaga siku fulani. Mnaona hii media hizi, nyinyi mnaweza mkachukulia poa, lakini media zinaenda. Na kazi, mtu ukiwa unafanya kazi za sanaa, kazi yoyote ukifanya ukaiposti ukatusupport, tu kipindi kile cha BODYGUARD Killer, si nipe namba, nilikuwa nafanya ambapo nafanya kibishi tu. Kuna budget ndogo na komaa kwa sababu napenda sanaa. Watu wanakuangalia. Unaona? Mtu anakuangalia lakini mtu anakuwa anahofia kwamba nitamwezaje huyu bro? Labda bro ni katili, umeona bwana? Huyu bodyguard nitaongea naye vipi? Kumbe sisi watu kama watu wengine, unaona? Kwa hiyo kuna kazi nimefanyaga na director wangu mmoja ambaye nifanyaga kazi naye nipe namba au sio bwana? Huyo director naye kaingia kwenye masuala ambayo yuko na tatu nani dada tatu mtingiza huyo. Tabu yule kijana ambaye mwingine mimi namuita kaka Jambazi, baba mkwe. Yeye sasa ni mwanangu kitambo, director huyo. Kwa hiyo yeye na kazi yake ya comedy. Mimi nikamwambia comedy siwezi kufanya bwana, sipendi kwa sababu siwezi kuchekesha. Abana njoo bwana, simu yako itakuwa ya kikubwa. Kwa hiyo nikapiga na Mkojani. Kwa hiyo nilipopiga na Mkojani ile ikaenda sana. Unaona, kwa hiyo akawa watu kibao wananicheka, lakini sasa naogopa kuonekana mchekeshaji kwa sababu hata kazi yetu sisi ukiwa mchekeshaji, mtu anaona wewe ni comedy, utuniambie kitu. Kumbe wewe usha mind kweli. Yaani kazi zetu sisi haturuhusiwi kupigwa, unaelewa? Haturuhusiwi kuleta masiala. Ndio tutakuwa tu watu wa ukweli. Kama kunipiga unipige nikiwa kwenye kazi yangu, lakini sio nipige kizembe hivyo. Kwa hiyo walivyoiona ile tukio ndio watu wengine wakaanza kufuata. Kwa hata Clam kile kitendo cha kufanya movie tu zile za serious kidogo, nika mwanangu hapo umetisha. Mimi nikamcheki mdogo wangu umetisha. Baba ni kama bibi baridi. Unaona, ndio tukaanza kuwasiliana hapo.
Hapo sasa ndo mkaanza kuwa na ushikaji ule wa karibu.
Na ushikaji wa karibu. Kwa hiyo hata hiyo kazi ambayo tulikuja kuifanya hiyo juzi juzi ilikuwa kwamba mwanangu vipi unaweza kukaa pia, mimi naweza nikaa pia. Yaani serious movie mwanangu, hizo ndo kazi zangu baba. Kwa hiyo ndo iko hivyo.
Ndo mkaanza kufanya kazi sasa. Amekulipa mtonyo wa bei gani?
Sisi unajua sisi watu wa sanaa unaangalia kusupport, ni kusupport kwa sababu ukisema amenilipa hapana. Yeye mimi nimesupport naye kasupport. Na ndio maana hata mule ndani ilitumika gari yangu. Bwana blaza kama vile basi wewe tutumie hii dude ndo akanaendesha gari yangu. Kwa hiyo hata mule nilipopita nimepita kikubwa kwa sababu ningesema niendelee kidogo tu kazi ingekuwa ya kwangu mimi. Na nikifinya watoto wote wale. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe mwanangu hapa bwana inatosha kaka, baridi baridi. Kwa hiyo ndio iko hivyo.
Kwa maana hiyo pale kuna baadhi ya vitu pia vilikuwa vinatumika vya kwako, gari.
Na baadhi ya vitu vingine.
Ni wewe ndio uliyemfundisha Clam kupigana na nini?
Hamna Clam na madirekta wake. Ana madirekta wake ambao wamefundisha kupigana.
Lakini wewe hujahusika kwenye huo mkono wa kumtengeneza.
Hapana, sijahusika.
Kuna baadhi ya watu wamehisi labda mnyama kahusika.
Hamna. Hapana.
Kwa nini hukutaka kuhusika kwenye kumtengeneza kupigana?
Yeye hata yeye alivyoniambia kwamba bwana mimi naenda kupigana hivi na vile kama mwanangu fresh. Kwa hiyo baadhi ya tekniki pale nilimpa. Na nilikuwa tumeongea kila kitu. Sasa wao walienda mkoani. Ile kazi imeenda kusema wao usafiri. Kwa hiyo mimi siwezi kusafiri kutokana na kazi yangu. Kwa hiyo hata nilivyoishia nimeishia pale kutokana na wao walienda mkoani.
Kufanya kazi na Clam imekutengenezea nafasi gani wewe kwa watu ambao wanakuzunguka?
Watu tu walitarajia mimi niendelee na kazi kwa sababu watu wamenimisi sana na wanakubali ni kazi za action, wananipenda sana. Unaona, ukizungumzia kibongo bongo sasa hivi ukimwacha hao madogo akina nani, akina Tony Mkongo ambao nimefanya nao kazi, ukimwacha na akina nani hao tofauti sasa kama kina Jimmy Mponda zamani, kutoka mionekano yangu mimi imeonekana kama ile ilikuwa kizamani hicho. Kwa hiyo sasa hivi mimi nikionekana nafanya kazi action watu wanakubali, yani wanakubali sana.
Sababu hawajaziona sana.
Kitambo. Kwa hiyo sasa walitarajia niendelee, kwa hiyo nilivyoishia kata wakawa wameumia sana.
Walikuwa wanatamani uende mpaka mwisho.
Walitamani sana niendelee.
Watu wamekuchukuliaje baada ya wewe kufanya kazi na Clam? Kuna baadhi ya watu wanahisi Clam sio mtu serious sana kufanya vitu vya serious, lakini tumeshangaa brother, tumekuona pale. Eh?
Ndio maana nilisema kwamba comedy zingeweza kufanya, lakini kwa sababu wamefanya serious na mimi nimefanya. Kwa hiyo ni hivyo, hata mtu unaweza ukafanya comedy lakini ukafanya serious. Kama sasa hivi anaenda vizuri na kazi yake hiyo ya nyoka iko fresh.
Ni kazi yako ya kwanza kufanya na Clam ile.
Hili ni ya kwanza, na mimi sikuwa na mazoea naye, kama nilivyokuambia, watu wanakuangalia unapofanya kazi, watu wanakuangalia. Kwa na kuna watu wengi wanahitaji kufanya kazi na wewe, ila wanafikiria inakuwaje, na wengine washanicheki wengi. Kwa hiyo nachekecha tu, hii inakuwaje? Je, sawa au sio sawa? Ndio hivyo.
Unamuona wapi Clam kwenye hii industry sasa ya uigizaji?
Anaenda vizuri, anaenda vizuri.
Unamtegemea?
Anaenda vizuri.
Tuvusha.
Anaenda vizuri.
Kwenye wanasema kutuvusha kwenye jangwa la nini? La uzima.
Kazi zinafanyika, so yeye watu wanafanya kazi. Ukizungumza hata kwa ma series na ma series sasa hivi anapiga sana kazi. Ni kukaa tu chini na kufanya kazi. Kwa sababu hata mmoja kama nikisema nitulie sasa nitulie sasa nifanye kazi. Sasa hivi ndio sasa mambo yanaanza kuwa mazuri.
Ahadi zako zilikuwa nyingi.
So una juzi kati nilikwambia bwana njoo, kuna mzee mmoja anakuita hivi, kuna issue. Kule jamaa na ma production makubwa. Akaandaa vitu vizuri.
Ile ambayo ulinipigia.
Sasa mimi kule nishajua kama uongozi na sanaa kubwa kule. Lakini ni muda kwamba sasa nafanyaje? Nianze kipi? Hivyo sasa.
Harmonize kwa upande wake alibariki wewe kwenda kukuona unafanya kazi na Clam kule na nini?
Yeye alibaki sababu si kazi zangu, yeye ana kipingamizi na mimi kuhusu kazi, ana kipingamizi na mimi.
Hajawahi kuwa na kipingamizi kwenye kazi zako za wewe kuigiza?
Hapana, ila sana sana tu alicheka sana, alicheka, aliona kwamba da mwanangu vipi unakufa na kisu, mwanamke anakuua kwe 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 kwe. Hivyo.
Baada ya kuona sasa kazi imetoka. Harmonize alicheka bwana, anakwambia baada ya kuona eti amekufa na kisu, tena amepigwa kisu na mwanamke.
Haya poa jamaa.
Natamani nimuulize kitu ilikuwaje.
Chini hapo hapo wanakuja jamaa.
Amalizie kuongea na simu tumuulize Harmonize alionaje? Na Harmonize alionaje hapo? Na alijuaje kama umechomwa kisu na mwanamke? Au waga naye anafuatiliaga kazi za Clam?
Hapana, kazi yangu mimi nikifanya lazima nisikishe na timu yangu. Bwana yuko na kazi hapa imetoka. Kwa hiyo kabla mimi sijasema tayari ndugu zangu wa Konde Gang washanipigia simu nyingi, babu unazingua, babu unazingua. Kwa hiyo kama ni kituko. Yani picha limeanza, babu njoo. Wapi? Njoo mara moja. Kwa hiyo nimechomoka tu mpaka kwake. Issue hiyo tu. Ah, baba unakufaje bwana? Shika hela ondoka. Unaona hivyo.
Kwa kicheko kilikuwa kirefu sana.
Hivyo.
Hawakupendelea wewe kufa kwa sababu ya mwanamke.
Wanajua ni sanaa, ni sanaa.
Ilishawahi kutokea labda ukapigwa kweli na mwanamke nje ya hii sanaa ambayo imetokea?
Hapana. Hapana. Labda niamue tu nipigwe na mke wangu nyumbani sawa.
Anajua wifi yangu kupiga anaweza.
Sawa.
Kupiga wifi yangu anaweza. Ila labda kwenye maisha na nini kukutana na msichana tu akakupiga.
Hapana.
Sawa, tumzungumzie Clam kidogo alafu tutoke kwa Clam turudi kwa kaka yetu Harmonize, kwa sababu najua kafanya kitu kikubwa cha kutuletea mzigo na hapa najua ushafika tayari ndio huo eh. Basi sawa, tutauzungumzia mzigo kipindi ambacho tunamzungumzia Harmonize. Kufanya kazi na Clam, kuna baadhi ya watu wanahisi labda dogo ni mikausho sana, anatamani yeye tu kuwa juu kuliko watu wengine, hataki kukuza watu wengine. Wewe kwako ulivyofanya naye kazi, umemwona ni mtu wa aina gani?
Yaani dogo peace sana. Yaani dogo ni peace mno. Tena nawapenda wasanii wenzie sana. Kwa sababu hata tulipokuwepo tu pale kuna tukio lilitokea, siwezi kuingilia sana. Ila nililiona mambo ya kwao, niliona lile tukio kwamba yeye anaita wasanii wenzie pale kwake wengine wengi. Alafu kuna mambo yalitokea pale ambayo sio mazuri, ila tulijaribu kupambana na tukasolve. Ila dogo ni mtu wa watu sana.
Ni mtu wa watu sana hivyo.
Labda wakati huko pale hujapokea pokea malalamiko ya wasanii wake labda?
Nani hamna.
Hamna mtu hata mmoja.
Hamna.
Tunategemea kuona kazi nyingine labda kama wakitaka kufanya kazi na wewe tena uko tayari kufanya naye.
Hatapiga kazi. Tutapiga kazi. Mradi tu isiwe ya comedy ambapo mimi kuonekana kwenye comedy. Hiyo ndo nitakuwa nashinda.
Kwa nini huwezi kuonekana kwenye comedy? Inawezekana kawa kina Kicheche wanatamani kukuweka labda ukae kama mlinzi ama bodyguard, hutaki sasa pia.
Sasa hizo siwezi kuchekesha. Kuchekesha ndo nashindwa. Na wananicheki wengi. Lakini sasa nashindwa kwa sasa nitaanzaje kuchekesha?
Au hisi labda inaweza ikawa inakuvunjia wewe ukaribu wako na watu ambao unatakiwa ufanye nao kazi.
Nitajitahidi kuangalia sini gani hapa kupita nayo ili na wao wenyewe warizike. Sionekane nampendelea tu Clam wakati sisi sote ni wamoja.
Hicho ambacho nilikuwa nataka nikwambie, kwa jinsi tunavyotazama watu wanaweza wakawa wanahisi labda umempendelea Clam kumpa nafasi ya kufanya naye kazi mara moja, na pengine umesema kuna kazi nyingine pengine utafanya. Kwenye hili watu wataona kama unampendelea, ujue.
Nitaangalia tu we comedy kwa sababu kuna comedy wengi wamenicheki hata leo wamenipigia. Naangalia sini inazungumzaje, kama iko fresh tutaua kwa sababu sisi tuko kwenye sanaa.
Mwambie neno waigizaji na wachekeshaji kwa ujumla kutokana na kile kilichotokea ulichokifanya kwenye kazi ya Clam, na wao wanavyokupigia simu waelewe nini kinachoendelea ili wakae mkao wa kula.
Kubwa zaidi kwamba andaa kazi yako nzuri yenye story nzuri, ukinihitaji Mudi Mnyama nitakuwepo na nitapita kama inavyotakiwa kupita, kwa sababu hata zile script zake alizonipa alinipa siku moja nikazihifadhi na nikakaa nazo kichwani siku tatu. Kwa hiyo mimi sikuwa nahangaika tena kwenda kusoma, nilikuwa tunapita tu. Kwa hiyo comedy na waigizaji wenzangu wote ambao mko serious, tufanyeni kazi hii game yetu, na sisi tunafanya kazi huku na huku mradi maisha yaende.
Sawa, mimi nikutoe huko sasa. Nahisi mzigo, simu inaita. Pokea kwanza hapa tujue. Bwana.